Muhogo. Utakawona utamu wangu. Aya, kanyaga chini tena. Ulaka muhogo, utakawona utamu wangu. Vipi leo? Kumomboka kwa ugoro. Mbona kunanukia mafuta transformer? Bwana, leo kazi leo. Kuna au kuna kanyumba kanataka kaungue nini? Nitakoma leo. Leo kazi. Bwana, leo mwendo wa kachafya bwana. Chafya 300 hii. Yaani kama vile kuna kabeberu kamepita kama vile yani hakueleweki kaharufu kalio kanazunguka mwala hivi mzunguko mzunguko. Bwana. Afu chafya kama kuna mtu ana remote anani control hivi ta. Napiga chafya tu. Wangu mwenyewe. Nini? What happening? Haya. Bwana. Kuna kayai. Paka kayai ya. Kayai. Kayai, kayai. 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 Ah, kayai. Ah, kayai. Ah, kayai. Bwana, hey, hey. Amekuruka. Aya. Hey, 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 hey. Kayai. Hey, hey, baba.
Vipi?
Ah.
Mbona unaweweseka hivi? Pole.
Wala siweweseki.
Aha.
Wewe ndio ulitaka kayai kale?
Ni kuku. Usiayo sasa.
Nimeingia bwana na chafya 600.
Mpaka jasho.
Wacha tu bwana. Kuna nini mbona sielewi?
Mimi nakwambia hivi, wewe hujaogopa. Ungekuwa umeogopa, hii nyumba ingekuwa ina milango 7. Kila unapoogopa, kila unaposhtuka unaingia mitini. Unabomoa tu ukuta.
Sasa kajumbe kawe na milango 7 au 8, umekuwa kahandaki au kakifaru hapo tukupitane sasa.
Utaweweseka hivi mpaka lini? Unakosa amani.
Kweli kamani kanatoweka kwenye kamoyo kangu bwana.
Sikiliza nikwambie, nina kaushauri mimi. Tuuze hii nyumba.
He! Ah! Wauze kajumba kwenye kamujeka ka Dar es Salaam.
Yaani mimi ndo nakushauri hivyo, tuuze.
Ah! Nothing. Tauzaje kajumba? Tutalala wapi sasa? Hey. Ama nini? Nini? Sasa nini? Umeandika na kama kapeni na nisingilia mimi hapo? Haya. Nini?
Mauzo umenielewa vipi? Nataka uniweke black, umenielewa ndugu yangu?
Poa, haina shida.
Nifanyie mpango fasta fasta, nataka nitoke.
Poa, haina noma.
Nimechoka kweli aise.
Poa.
Na ndio viungo vyote.
Ndugu yangu, katika siku ambazo nimechoka. Leo nimechoka sana. Hebu kinyanyua iko kitu hivi vizuri kiweke kwa juu juu kidogo hapo. Sasa huko umepeleka wapi naye mauzo? Angalia shingo limekaa hivi kana nataka kunywa maji aisee. Basi nzi adhabu hapo hapo. Hapo hapo.
Hapo fresh eh?
Hapo fresh. Fasta basi cha jangu umenelewa eh?
Mwanangu sauti inatoka.
Sasa humu ndani baba shopu kiyoyozi chake unajua ni kama kule kwetu Moshi aisee.
Ah, mzuka fresh eh?
Kiyoyozi chenu utafikiri niko mlima Kilimanjaro. Huyu jamaa sijui ila katolea wapi aisee. Afu hata ukikiangalia huwezi kukizania. Mkadogo ati ako kaubi kenyewe yako. Ndo kale nika nani kanaitwa Ernest eh?
Ernest.
Kale kamchaga kamewahi hapa mjini.
Mimi uniona? Uniona niliogopa.
Adon kitu gani mbona kama inanichoma? Hebu kata.
Ah, tulia.
Hebu acha bana. Toba toba toba, we nini kitu? Hebu acha hapo, kuna kitu kimenasa hapa, toa. Umenifungia. Mtume mtume mtume, toba toba ya ilali. Yesu na Maria.
Baki pembeni babu, hii beach yani utakuwa ung'ae. Unajua babu.
Sasa hii bleaching ndo nini sasa hii? Hii si fali pupa hii. Mimi nimekwambia mimi ni muuza sura. Mimi sharobaro. Ina maana wewe kazi yangu ijui. Mauzo mbona unaleta mambo ya ajabu bana mauzo? Mauzo si nkongolemi macho mauzo utaniwekeaje mimi ugoro kwenye nywele zangu bana?
Babu tu nimekuangalia unajua brother mimi babu ndio maana nikakuweka vitu kama hivyo.
Sasa uwe mauzo, sikiza nikueleze, hii saluni wewe hii kazi imekushinda wewe.
Hakuna babu jembe langu. Yaani ninavyokuambia mimi babu nimekuweka fresh babu.
Unajua unanichukulia poa.
Hakuna babu.
Wewe bosi wako mimi namueleza ukweli, nakwambia ukweli. Huyu hawezi kuleta mambo ya ajabu. Wewe utaniwekeaje manywele ya ajabu ajabu nitoe bana. Wewe unaleta mambo ya ajabu wewe. Kwa hiyo ndo unachukua jukumu la kuniweka nywele bila ridhaa yangu mimi. Fala wewe.
Wewe mbona babu umependeza babu?
Mauzo achana, mimi nakueleza. Umenielewa? Wewe usubiri. Alo Ernest. Na kwesale Ernest, sikiliza nikueleze arifu. Umenielewa eh? Huyu mtoto mauzo nimefika hapa nimemwambia aniweke black nywele zote nyeusi afu kwa ameniweka kama yule mwanamuziki wa zamani yule Tandakosofo Kichaa. Ameenda kuniweka ile maugoro. Acha Mungu nakueleza mimi namtandika. Kweli namtandika. Hawezi kuniletea mimi mambo ya ajabu ajabu.
Naomba nitoe kitu. Umenielewa? Naomba nitoe sio kanitafutia baadaye kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote nikaje madude kama haya bana. Lengo lako ni nini sasa? Eh?
Cheki kwanza babu.
Unasemaje?
Ziangalie kwanza.
Huyu mtoto ana mambo ya ajabu.
Wewe angalia babu ulivyopendeza yani, sio unajua babu, kwanza umekaa smart, si unajua babu, lazima nikutoe kitu upendeze, yani si unajua?
Halafu maneno yako kama yanafariji eh?
Eh, umependeza babu. Yaani fresh yani.
Kuna kadude fulani nilikuwa nasikia kama kanachoma na aka kabaridi kaka kanatoa sijui kaewa fulani hivi.
Ah. Ah.
Kale sijui kalikuwa kanahusika eh.
Eh, kanahusika hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa bado unaendelea.
Eh, naendelea babu.
Endelea kuongeza hizo rangi hapo juu. Tena hii hapa kama vipi ongeza jaza jaza hapo tu kwa juu eh. Kweli aise, kweli ndio Obi Baba Shop. Si hapo kabali. Hapa ni baridi alafu like that ukichanganya na ako kakitu. Naonekanaga mtata lakini hapa acha nilegee. Se. Ako kakitu kanauza bei gani Arifu?
150,000.
150,000. Kumbe kale kamari pini kana hela. Ngoja nimpigie Ernest. Alo Ernest. Ernest Monoko. Cha jangu aise, yule jamaa nimemalizana naye bana. Aise, kumbe wazo lake lilikuwa ni zuri bana. Hey, hapa mwisho mwisho nimelegea legea kweli, nina mauzo hapa, hata nikitongoza sintakubali wapi. Ernest alikuwa ni masila, kumbe aise Obi Baba Shop ni balaa.
Poa mwanangu.
Aise, mauzo kumbe ni balaa aise.
Jamani kaka, naomba lift.
Samahani, unaelekea wapi?
Unakoelekea wewe.
Be serious, unaelekea wapi?
Kwa nataka nishuke.
Hapana, usishuke.
Twende basi. Unaonyesha una roho nzuri sana.
Hapana, kwa nini kuacha wakati tunaelekea njia moja?
Sasa mbona yule mama pale njiani alikuacha?
Achana naye bwana yule. Sipende na mambo yetu.
Unaangalia angalia pembeni kwani nini? Au kama kuna mtu wako mwingine si uniambie.
Lakini wewe si unajua yani toka bro atoke kule. Yaani mambo ni hayafai. Hapa mtaani si unajua kitu anachokifanya watu.
Sikiliza nikwambie kitu leo. Kakako ni kakako tu. Kwanza si yule askari gani mgambo yule unakuja kumuogopa? Yule kazi yake kuokota masufuria au kupeleka manispaa.
Kakangu mgambo eh?
Sasa
Ha, yani anacheo mpaka nyota anazo afu unasema mgambo.
sikiliza nikwambie kitu. Kakako mgambo tu. Na mimi wala sitamuogopa wala nini. Wewe sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe tuongee issue iliyotuleta hapa. Kwa hiyo unakuja lini geto?
Sasa hizo uniambie wewe, maana mimi kila anachokuambia hapo unasema hapana.
Tumepanga mara ngapi wewe hauji?
Sasa yote si kwa sababu unajua kabisa ni bro.
Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Labda uniambie mimi siku nyingine.
Okay basi. Fanya basi mpango Jumapili.
Nitaangalia lakini
Wewe sikiliza. Kwanza Sanawari hamna mtu mwenyewe anayemjua. Unanisikia? Atafikaje fikaje pale nyumbani kwetu? Haizi atafika. Unasikia? Wewe fanya mpango tu.
nitajaribu.
Niambie. Sasa habari nyingine
Umeona zigo la maana hiyo?
Ndipo.
Kwa tulia.
Sogea. Sogea basi nini?
Hamna, lakini si. Wewe unajua kabisa kaka akitokea hapa.
Nimeshakwambia tena na masuala ya kakako bana. Kakako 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 kila saa. Kwani kakako atakuwa yeye?
Yaani mikiki mikiki yake mi siwezi.
Wewe niambie, wewe nisikilize mimi. Mimi simuogopi.
Nakusikiliza.
Poa. Ere.
Nakusikiliza kabisa.
Unajua wewe ni mwanamke mmoja ambaye ni muhimu sana kwangu. Na pia mimi nakupenda sana. Sitokuacha. Sitokuacha.
Yaani sio kwamba nafanya hivyo, yaani naogopa.
Kwa naomba nisikilize.
Nakusikiliza.
Sasa wewe unaogopa, unaogopa mwenyewe.
Tulia, tulia, tulia hapa hapa kaa. Wewe ulikuwa unafanya nini hapa?
Hamna bro.
Nakuuliza ulikuwa tulia, ulikuwa unafanya nini? Tulia hapa hapa, tulia, tulia taratibu. Wala usilete makelele. Ngoja niweke hapa sije nikaonekana nimepata kesi ya mauaji. Tulia, acha mambo ajabu, umenielewa?
Ndio bro.
Nakuja unijibu kile ninachokuuliza.
Sawa bro.
Unamjua Leka?
Ndio bro.
Alafu mtoto jinsi ulivyokuwa hujaumbwa na haya. Unaitikia alafu unataba. Sakuuliza.
Hapana bro, samehe.
Unafikiri vinaniingia vilivyo hizi? Maswali ambayo nitakuwa nakuuliza, unajua hapa nilipo na pressure. Alafu naomba tu nikwambia ni degree chache zimebaki naweza nikaanguka hapa. Utapewa kesi ya mauaji. Nijibu taratibu kabla ninavyokuuliza na wewe unijibu.
Ndio bro.
Kwa hiyo alivyokuja hapa likizo Dar es Salaam, alifikia moja kwa moja kwako.
Hapana.
Kwa tangia alivyokuja hapo umeshamsurubu hata mara moja.
Hapana bro.
Naomba unieleze ukweli kwa sababu sisi tunalipa hela pale taratibu. Aya, naomba utabasamu. Onyesha flavor. Mtu asijue nini kinaendelea. Sasa hebu chagua ni kuchagulia adhabu gani hapa.
Ndio. Bro, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Unataka nikubake kwa sababu
Hapana bro, sitarudia tena.
utarudia tena.
Tena.
Unajua uchungu wa mtoto anaojua ni mzazi.
Ndio bro.
Baada ya mzazi ndugu zake wa karibu.
Ndio bro.
Wewe unatembea na mdogo wangu
Hapana bro.
eh?
Hapana bro.
Nakuuliza unatembea na mdogo wangu?
Hapana bro.
Unajua hapa ndipo mimi nimesomea mafunzo mengi, nitakudamba makofi. Tulia, nakuuliza wewe unatembea na mdogo wangu eh?
Hapana bro.
Kwa hiyo si tunafanya kazi ya kusomesha, wewe unafanya kazi ya kupurunjua purunjua eh?
Hapana bro, nisamehe.
Naomba nikuulize, umesema unaitwa nani?
Naitwa Levi bro, naomba nisamehe.
Unaitwa Levi.
Ndio.
Sasa Levi, ulishakutana naye hapo kimapenzi mara ngapi?
Hapana bro, sijawahi. Bro, leo ndo mara ya kwanza tu tumekaa naye hapa. Naomba nisamehe.
Wewe unaelewa maana ya kuuliza umetembea naye mara ngapi? Wewe ni mtu mzima mwenzangu wake.
Ndio bro.
Umeshatembea naye mara ngapi?
Mara nyingi bro, naomba nisamehe.
Mara nyingi.
Ndio bro, naomba nisamehe.
Mtume anazidi kunitia hasira, kumbe mdogo wangu na msurubu kiasi hicho. Huu ni mwaka wangapi uko naye?
Hamna, tulianza tu tukiwa college bro.
Mlianza mkiwa college.
Ndio.
College wewe ulikuwa unamfuata boarding. Kwa sisi huku tunalipa ada, tunapeleka kule vijijini. Wewe unafanya kazi ya kukamatia. Wewe unajua mimi ni nani yake yule?
Aliniambia ni kaka yake.
Nikamwambia yangu kunyenyuka mbele yangu wewe mtoto wewe.
Bro, nisamehe.
Yaani unaonyesha makadavi mbele ya kwangu jinsi unavyompenda mdogo wangu, si ndio?
Nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe, sitarudia.
Nakwambia wewe mwanzo na mwisho.
Ndio bro.
Wakati unakutana naye alikuwa analalamika, anapiga makelele.
Ndio bro.
Wewe unaendelea kumsulubu mdogo wangu.
Naomba nisamehe.
Lakini unajua kama uchungu wa mwana na ujua mzazi.
Ndio bro.
Lakini kaka yake unamuhusu kwa sababu amemwachia ziwa. Kwa hiyo wewe unamkandamiza tu dadangu, unamsulubu sulubu.
Hapana bro.
Na wakati ukiwa naye huwa anapigaga makelele ama anakuaga silencer.
Anakuwa anapiga kelele.
Mtume anapigaga makelele na maana wewe umuone hata huruma. Nakuuliza wewe ndio unamgalagaza mdogo wangu wewe.
Ndio
Eleza.
ni mpenzi wangu bro, naomba nisamehe.
Ni mpenzi wako. Unaongea kuhusu makelele wewe. Tunakueleza.
Aliniambia atakuja atakwambia, nije nikwambie.
Yesu yule mtoto analana na kutuma uje kunisomesha mimi. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unajiandaa kukuja kunisomesha mimi eh? Yule mtoto kumbe analana. Kwa ndio mmekaa mkashauriana ya kwamba naomba ulale hapa. Lala lala hapa, lala lala.
Bro, naomba nisamehe.
Nakwambia elekea huku lala, kifua weka chini hapa, lala hivi. Miguu ile. Wewe unajua maana ya kulala. Lala hivi wewe mjinga. Unaleta makoporo miaka mitatu. Usilete ujinga. Nakwambia lala. Unajua maana ya kulala. Wewe unataka kushinda kabisa. Mimi nisomea. Ila ito Tanganyika ya kikufa uyaone. Lakini imekuwa sheria ya ajabu. Haya, tulia unipe maswali yangu. Tulia. Tulia. Hii hata Sadamu ndio aliokamatiwa hii. Umeona umetulia mwenyewe. Hii inaitwa charazi mwanaramu apige. Utarudia?
Sitarudia tena bro. Naomba nisamehe.
Utaendelea kumkandamiza mdogo wangu?
Hapana.
Utamwonea huruma?
Ndio.
Utampa off time?
Ndio bro, sitarudia tena.
Kwanza leo nyumba naomba uione kama nyumba ya Lowassa.
Tulia, acha kupiga kelele, mtoto mzuri wewe. Mnengeneka na kutumbua sana na bonge ya mkameme. Naona katulia hivyo hivyo.
Kaka niache, unajitafutia matatizo eh?
Tafuta matatizo. Tafuta matatizo ya migari. Achia wa mkoba taratibu chini. Taratibu. Safi sana. Nikuachia hapa mnapiga kelele sawa mama? Ha? Ah. Nikisikia fyoko nakata nywele zitoke damu.
Amazing. Kumbe ni jini, kumbe ni jini. Ada. Ila kweli hapa mimi sina hata shida na samahani. Samahani.
Samani ya nini?
Zamani si nimeiba mimi ile hapa begi hapo.
Chukua.
Sina shida.
Chukua.
Sina shida na sina.
Chukua, nimekwambia chukua.
Hata Mungu sina shida na.
Aya, chukua.
Sijaga nyumbani.
Chukua.
Sijaga nyumbani.
Nimekwambia uchukue huo.
Mama sichukui.
Samahani dada.
Ai. Kumbe ni jini.
Ngoja nijisache mwenzangu. Kweli zipo kweli? Kweli zipo. Mama yangu hakuna.
Napigana na wewe au huyu? Eh?
Kuzikua mimi.
Ingie kitovu changu.
Jitizi mwenzio.
Wewe
Ananichukulia bila sababu mchana mchana.
hivi, wewe hivi, basi mimi kichani mwanangu bwana.
Kuzikua mimi.
Habari ya saizi?
Mbaya.
Ehe, kulikoni baba, kuna msiba au kuna nini?
Nimeota mchana mchana.
Wewe si Kingwendu?
Ndio mimi.
Ni.
Wamenichukulia za msingi zangu. Nimejiangalia huku sina kitu. Yaani nimelala hapa mchana nimepumzika kwa ndani joto. Leo nipumzike kidogo. Mtaa una wanga huu. Mtaa una wachawi huu.
Ehe, hilo ni kweli baba.
Hey, wewe acha tu.
Ina maana wamekuibia vitu ndani.
Soma ndani.
Ehe.
Wamechukua vitu muhimu. Soma hivi wamechukua. Ah, nyie ndo wanga wenyewe nyie.
Ukwambie. Ongea.
Nyie ndo wachawi wenyewe. Unataka kuongea wewe kikeke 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 unataka kunikeketa wewe mchawi wewe. Una lolote?
Ina maana wamekuibia nini sasa?
Wamenichukulia za msingi zangu. Nimejiangalia huku sina kitu. Yaani nimelala hapa mchana nimepumzika kwa ndani joto. Leo nipumzike kidogo. Mtaa una wanga huu.
Sasa mimi hapa na ushauri mmoja. Kwa nini usiende sokoni ukanunua tango alafu na nyanya chungu alafu uweke?
Na wazimu.
Kweli.
Unachotaka na nyachungu wewe mweu nini? Na kwenda huko.
Shauri yake.
Na wazimu.
Nzuri.
Usio unanipiga piga wewe bwege nini?
Tena mimi hapa, usikia Kingwendu?
Jiangalie. Eh.
Mimi hapa waliwahi kumuibia mke wangu vikaliwa alafu wakaviweka kwangu.
Mama yangu. Nakwambia mtaa unawanga.
Sana.
Huu mtaa una wachawi wa ajabu, wanawanga mchana mchana. Sasa mimi sikubali.
Sana.
Mguu kwa mguu naenda kwa mjumbe kwa raha zangu. Naenda kwa mjumbe. Maana mjumbe kila siku nikimwambia